Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online katika taarifa zetu mbalimbali. Ni wiki mbili sasa tokea kuonyeshwa picha katika mitandao ya kijamii yaliyomuonyesha ustadhi maarufu visiwani hapa Profesa Sharif. Leo Ustadhi Sharif ameibuka baada ya kurudi nchini na kukanusha taarifa hiyo, ambapo KTV TZ Online imepata kuzungumza naye bandarini akielezea kadhia juu ya kashfa hiyo.
Kwanza nilikuwa nje nikapata mwaliko wa kwenda Tanga. Ni sherehe za Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dar es Salaam nilipopata habari kwamba katika mitandao ya kijamii kuna Profesa Sharif kaonyeshwa. Nikamwambia Sharifu nani? Mimi hapa nipo huku na nimekuja katika maulidi. Sasa huyo Profesa Sharif labda mwingine, lakini sio mimi. Sasa haya matendo yanatokea, mimi niko nje ya Zanzibar. Nilikuwa nataka niwaonyeshe kwanza wananchi. Sasa hebu angalia huyu na mimi hapa ameficha. Baada ya kuzunguka kiutaalamu zaidi, kuwapitia wataalamu ambao wanaojua haya, wakafafanua wakasema huyu mtu ni huyu hapa. Sasa huyu kafanana na mimi. Tukaja hapa tukamwona tena huyu ni mtu hapa. Na mimi sina kawaida kuvaa kanzu nikaweka hapa nini. Unaona hii picha? Ikaja tena nyingine ambazo mimi zimenishangaza kwa kuona huyu bwana uso wake mrefu, mimi uso wangu mfupi, mimi ni maji ya kunde. Sina masikio makubwa kama huyu bwana. Pua yangu kama unavyoona sio ndefu kama huyu bwana. Mwili wangu mimi ni mfupi, sio mnene kama huyu bwana. Sasa vipi walinipapulisha kwamba huyu ni Profesa Sharifu? Labda Profesa Sharifu mwingine, sio mie. Maana kupata usharifu, nimezaliwa, nasema leo, nimezaliwa katika tumbo la mama miezi 12 na meno ya juu mawili, ya chini matatu. Na nimezaliwa na namba 7 hii. Hii ni maana ni mbingu 7. Hakuna nyingine tena. Nimezaliwa na alama ya mwezi ni huu hapa. Ndio nikaitwa Sharifu. Sio nimeitwa tu. Na nimekwenda umra mara 24 juzi ndio narudi tena umra. Sasa hii Zanzibar mimi sijaikanyaga. Na haya mambo yanatokea Zanzibar mimi sipo.
KTV TZ Online ilipata nafasi pia kuzungumza na mke wake, alielezea hali halisi ya ndoa baada ya hali hiyo kujitokeza.
Nimeumia sana, maanake ni mume wangu. Maana kama sina stahamala tungeligombana. Lakini nimechukua subra. Kwa hilo swala sio kweli. Maanake hizo picha zilivyorushwa, sisi tulikuwa katika safari, tumeenda katika Maulidi Tanga. Huku nyuma ikatokea process ya kurushwa hizo picha. Kwa hiyo nasikitika sana na siko tayari hawa waliofanya hilo swala, naomba vyombo vya sheria zichukue mkondo wake.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kupitia page yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.